Faidika na Mawaidha Online TV.
Naam, ndugu zangu, sifa ya tatu ikaelezwa ndani ya aya hiyo hiyo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ya tatu akasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndio wao wanategemea, yani wao wanamtegemea Allah mtukufu katika maisha yao na si vinginevyo. Wanamtegemea Allah mtukufu katika maisha yao, yani mambo yao wamemkabidhi Allah mtukufu, hali ya kuwa wanaendelea na ibada, hali ya kuwa wanaendelea na mambo yao katika utafutaji, lakini maisha yao wamemkabidhi Allah mtukufu, yeye ndio msimamizi. Yoyote atakaishi katika hali ya kumtegemea Allah mtukufu, asha murtaha, ataishi kwa raha kabisa, mutmainul qalb, hali ya kuwa moyo wake umekuwa na utulivu, lakini maisha yake pia vile vile yatakuwa ni maisha mepesi na maisha rahisi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau hakika nyinyi mngelimtegemea Allah mtukufu ukweli wa kumtegemea, basi Allah mtukufu angekuruzukuni kama ambavyo anavyoruzuku ndege. Yakhdu khimasan wa taruhu bitana, takhdu khimasan wa taruhu bitana. Ndege wanatoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao hayana chochote, yani manake wana njaa, lakini wanaporudi jioni sehemu zao za kulala, wanarudi hali ya kuwa wameshiba, matumbo yao yamejaa. Hawana kadi ya mabenki, hawana mashamba, hawana chochote kile, lakini maisha yao yamekuwa ni maisha rahisi. Leo tumekuwa na maisha ya tabu na maisha ya dhiki. Kwa sababu gani? Huyu mwingine ategemea nguvu zake, mwingine ategemea biashara zake, mwingine ategemea mali zake. Ni sawa mtu kuwa na mali akataza, lakini mali hizo Allah ndiye amekupa. Kwa hivyo umtegemee yeye wakati unaendelea na sababu za kufanya biashara. Si utegemee nguvu au utegemee mali au utegemee chochote, bali umtegemee Allah mtukufu. Kwa sifa ya tatu katika sifa za waumini, ala rabbihim yatawakkalun, wao siku zote wanamtegemea Allah mtukufu.